Ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Enyi ambao kwamba mmeamini Allah subhanahu wa ta'ala, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa utajo mwingi sana. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumtukuzeni Mola wenu bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea upande mwingine akasema, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Pindi mtakapomaliza sala yenu, basi mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fantashiru fil ardi, basi tawanyikeni katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru llaha, na mumtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana, la'allakum tuflihun, ili nyinyi muweze kufaulu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza upande mwingine akasema, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Fa idha qadaytum manasikakum, pindi mtakapomaliza ibada zenu za haji, basi mtajeni Allah kadhikrikum abaakum, kama vile baba zenu walikuwa wanamtaja Allah, au ashadda dhikra, au utajo zaidi kuliko baba zenu. Bal ahadith zimekuja wazi za kuonesha ubora wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith Aba Musa al-Ash'ari, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayyi walmayyit. Katika hadithi kama hii, hadithi ambayo kwamba ni tukufu, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Aba Musa al-Ash'ari, Allah awe radhi naye, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, anasema mfano wa yule ambaye kwamba yuamtaja Mola wake na yule ambaye kwamba hamtaji Mola wake, mathalul hayyi wal mayyit, ni kama vile mfano wa yule ambaye kwamba yuko hai na mfano wa yule ambaye kwamba amekufa. Ayuha almu'minuna ibadallah. Kisha upande mwingine hadithi ya Aba Huraira, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sabaqa almufarridun qalu wama almufarriduna ya Rasulullah qala adh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirat. Hadithi ya Aba Huraira, kutoka kwa Aba Huraira, Allah awe radhi naye, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sabaqa almufarridun, wamewatangulieni almufarridun. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kina nani hawa almufarridun? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema adh-dhakirina Allah kathira, ni wale ambao kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana upande wa kiume, wadhakirat, na wale ambao kwamba wanamtaja Allah kwa wingi sana upande wa kike.